Afichaye dhambi zake hatafanyaje?
Hatafanikiwa.
Hatafanikiwa, isipokuwa
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
bali yeye aziungamaye, anayefanya toba ya kweli na akaacha dhambi, atafanyaje?
Atapata rehema.
Atapata rehema, atapata kibali. Lakini afichaye dhambi zake, afichaye. Sikiliza, sikiliza, niangalie, nikate jicho. Dhambi ya hadharani hutubiwa hadharani. Dhambi iliyofanywa hadharani inatubiwa hadharani, yaani hilo halikwepeki. Kweli ni aibu fulani, ni fedheha, lakini ndio mlango wa ushindi. Toba halisi, toba ya kweli. Fanyeni toba ya kweli, fanyeni toba halisi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza fungu la 9.
Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, tukitubu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
anasema yeye Mungu, yeye ni Mungu, ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolee dhambi zetu.
hata atuondolee, hata atusamehe, hata azifute. Yeye ni mwaminifu. Haijalishi umeloga miaka mingapi, umeua watu wangapi, umekula pua za watu, umekula makalio ya watu kama mishikaki, lakini ukiungama yuko tayari kukurehemu, madam tu ufanye toba halisi, toba ya kweli, na unuie moyoni kuacha, yuko tayari kusamehe.
Amen.
Lakini kibinadamu atasema, yaani aliyekula makalio ya watu akachemsha akala, alafu leo uje tuambie kwamba eti tumsamehe. Haiwezekani, haiwezekani kwa yeye huyo, lakini kwa Mungu inawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Msamaha unawezekana. Fanya tu toba halisi, toba ya kweli. Kusamehewa penzi kupo. Umezaliwa katika nyumba ya wachawi, umekulia kwenye uchawi, hata wewe ni mchawi, hata macho yako yanaonekana ni mchawi, hata maneno yako, hata tembea yako ni ya kichawi, lakini ukitubu yuko tayari kukusamehe, na hata leo usamehewe.
Amen.
Sikia, njia ya kuliponya kanisa sio maombezi ya upako. Njia ya kuliponya kanisa ni toba ya kweli, ni toba halisi, mtu na atubu binafsi yeye mwenyewe.
Amen.
Asipige tu hapa na kichupa cha mafuta, upako, mafuta huu, upako, upako nini? Jipake mafuta. Nataka nikwambie hata ya mawese ni mafuta, hata alizeti ni mafuta, lakini kinachoondoa dhambi ni toba, sio mafuta.
Amen. Amen.
Nakwambia hivi, nenda, sio kupakwa. Waambie wakumwagie kabisa, wakumwagie kabisa. Lakini dhambi haiondolewi na kumiminiwa mafuta. Dhambi inaondolewa kwa toba ya kweli ndani ya moyo wako.
Amen.
Toba, toba. Sema, ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Sema, ee Mungu nisaidie, niwe na toba halisi, niwe na toba ya kweli, ili baada ya toba rehema zako zije juu yangu, nipewe kushinda na zaidi ya kushinda.
Ee Mungu nisaidie. Niwe na toba halisi. Niwe na toba ya kweli. Ili baada ya toba rehema zako ziwe juu yangu, nipewe kushinda zaidi ya.
Toba ya kweli, toba halisi ni haki ya kila mmoja. Kwa namna gani? Pale unapojua umekosea, mwambie Kristo, naomba nisamehe. Kuna maeneo makuu ya makosa ya haraka haraka ambayo unatakiwa uzingatie. Kwa mawazo, kuna kukosea kwa mawazo, kuna kukosea kwa maneno, kuna kukosea kwa matendo. Kwa haraka haraka ziko njia tatu. Sasa hizo ukishagundua, unaambia Baba, naomba unisamehe kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu. Kwa jina la Yesu natamani kuanza upya. Njia ya kuliponya kanisa, toba halisi. Namba 2, mafundisho hai ya neno la Mungu. Hizi ni njia za kuliponya kanisa. Neno lihubiriwe kwa ufasaha, neno lifundishwe kwa kweli, bila mtu kutaka kuona nikipiga ujumbe huu watanielewa. Hatuji hapa ili tukusikilize kwa kukuelewa wewe. Tunakuja mahali hapa ili tulisikilize neno na kumwelewa Mungu, ili neno la Mungu litubadilishe. Fundisha vile ambavyo Mungu anakupa, usiongezee madodi madodi mengine, achana nayo. Ngoja mimi nifanye hapa. Wewe yule jamaa anasema naona ufunuo, naona ufunuo, alafu naona unaanza naona ufunuo, naona ufunuo, naona ufunuo. Kuna mtu ana machacha. Kwani machacha ni dhambi? Yaani mimi na machacha nimeshakuwa na dhambi. Nabii, tafadhali hubiri neno, usilete habari ya machacha. Wewe vipi? Alafu nasema kweli nabii niweke mkono, nina machacha. Sijui nitokee wapi na kufinya kimya kimya. Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nami mtalitenda. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, Matendo 2:1. Kanisa lijazwe Roho Mtakatifu. Naposema kanisa, maana yake wewe ujazwe Roho Mtakatifu, itakusaidia kuwa na ushindi dhidi ya nguvu zote za giza. Roho Mtakatifu anafungua vifungo vya Na vya sasa, yale mavifungo ya ukoo, mavifungo ya kifamilia, unafunguliwa. Kuhakikisha kanisa liwe kanisa lililojazwa Roho Mtakatifu. Eliya alishuka na nguvu za Mungu, akaenda Samaria. Wapi? Kwa yule mfalme Ahabu. Ameshatenda ujinga, amefanya dhambi za aibu. Biblia inasema kuliko ufalme ulimtangulia. Kaenda kamchukua yule binti, binti mpagani. Binti jitahidi sana, acha kujirahisi rahisi kwamba mwanaume si mwanaume tu. Kuna binti moja alinitishia amani. Kaniambia mchungaji, bali shida ni nini? Kama ni pete sitaenda ninunue tu kibandani nitavaa. Kama ni shela nitashona, hata lingongole huko tu nikivaa namna hii. Kumbe binti sio hivyo. Yesu umeokoka. Akanikatalia, akaenda kwa mwanaume. Hakuchukua muda. Kwani ujidhalilishe? Yako wapi uliyoyaendea? Tulia tu. Hasa baba, nitazeeka maana sioni hata wakinisemesha. Acha kusemeshwa na wanaume, semeshwa na Roho Mtakatifu. Unataka niambie, dada, nakupenda sana. Ni hivi, upendo wa kweli uko na Mungu. Hakuna waongo duniani kama wanaume. Dada, yani kwa kweli, yani usiku silali na kuota. Sasa umeotaje kama hujalala? Yani kwa kweli nikichukua hata glasi ya maji na kuona kwenye maji, unapepa wewe. Yani mimi naonekana, halafu na wewe dada, yani kaka J amenipenda, yani kaka J amesema, yani nisipokubali atakufa, atakuliko ni maana nikadaiwa damu za watu, nikadaiwa damu ya J. Ngoja tu niende kwa J. Pumbavu. Lilikuja tena sasa haikuwa na damu. Baba, Bwana amenionyesha ndani ya kanisa kuna binti. Kumbe nilimuona tu chini chini. Kweli kuna kuona kiroho, lakini sehemu kubwa ya wauaji waona kwa macho. Swali la kuja, mchungaji, wewe uliona kwa macho? Unafikiri niliona kwa nini? Nilipoona kwa macho nikasikilizia amani moyoni inasemaje? Acha kusingizia. Nimeona mchungaji. Kwa hiyo nikanichukua hapo nyumbani hapo Gengenge, nikaletewa maziwa likikombe likubwa, maziwa fresh. Nikamaliza, nikamwambia baba, unaweza ukaongezea. Kulikuwa na mishikaki pembeni. Baba, nyama ngapi hapa tukuchomee? Kala nikanywa weze. Kilichofuata ni wakati ule tunatafuta hela ya kununua uwanja wa kanisa. Nikasema baba, mimi nafanya kazi huku mgodini, naweza nikawazima. Ni shilingi ngapi iliyopungua? Nikamwambia 340,000. Baba, hela ya nyanya hiyo. Nikasema Mungu asante. Tayari sasa limeshanaambiwa ile binti leo leta kumchukua. Yo Mungu kanisa alikuwa anaimba kwa ya kijisi. Sasa aliposema hiyo hela ni ya nyanya, nikapiga simu kwa wanaodai, nikamwambia mje mchukue hela. Nikawaandaa na wazee wazee nishuhudia kuandikia. Wazee wakafika. Lenyewe ninaenda, nimetoka night na pumzika pumzika, karibia hapa mjini mchungaji, benki ya NMB pale tunavuta hiyo hela. Sasa nampigia simu kumwamsha kwamba wazee wazee wameshafika na mwenye uwanja anakuja, kwa hiyo simu haipokelewi. Akipokea sasa nikaona hapa dawa ni ndogo, kwa sababu anakaa tu. Sasa hapa nikachukua vijana kwa twende chaka mchaka njia we, chaka mchaka na njia we, tukagonga. Sasa mama pale anapika kinywaji, jamani tuna shida na fulani fulani, ndio nani? Nikaelezea ile alivyo, wakasema baba fulani, eti mama fulani, mume wako yumo ndani nani, anahitajika na baba mchungaji hapa. Nikasema ni mume wa mtu aliyeninywesha maziwa na mshikaki genge, anaenda kunitolea hela bei, ni mume wa mtu. Mungu wangu, hapa tunapata hela. Mwenye uwanja akafika, baba mchungaji uko wapi? Kaambia subiri nakuja. Huyu jamaa ndani atoki. Baadaye sasa hapa tukiondoka kwa aibu kwamba ni mume wa mtu, kule tutaenda kuelezaje? Watu wameshafika, wanataka hela yako. Kagangamana mlangoni, atoke. Sasa akatoka na kinyosha, mchungaji, mambo ya night haya, mambo ya night. Nikasema wewe night unaijua wewe, twende benki unipe hela, nipeleke kwa watu, mtangulie tu, mtangulie tu, mtangulie. Tukatangulizwa, tukasubiri subiri na wewe mpaka leo. Na alikudanganya, amempenda dada. Kwa hiyo binti tulia. Kwa sasa nitazeeka, yani mpaka matiti angalia yameshaanza kushuka. Acha yashuke. Wanaume hawaoi matiti yamesimama ama yameshuka. Jitunze, jidhibiti, ruhusu Roho Mtakatifu akamate hisia na tamaa za mwili. Alafu acha kuangalia vichocheo vya dhambi, vichocheo vya ngono. Acha mambo ya TV na mapicha picha ya aibu aibu. Dhibiti. Ukiona limekuja kwenye picha yako sema kwa jina Yesu, unalipitisha haraka. Ukiona limekuja kwenye TV yako unalipitisha wewe, toa hiyo channel. Alafu rafiki yako anakuambia wewe, hii ndio miondoko ya kileo, cheki hata mimi nilivyo. Uone hapa kuna pepo shetani, ondoka, kimbia. Kaa, tulia. Hata kama utafikisha miaka 78 haujachumbiwa, tulia. Hatuendi mbinguni kwa sababu umechumbiwa au umeolewa. Tunaenda mbinguni kwa sababu umekuza utakatifu, umemtunzia Yesu heshima. Haki ya nani? Haki ya nani? Mwaka huu lazima niolewe, lazima niolewe. Haki ya nani?
Haki ya nani? Ndiposa unaenda sasa unakuta baba kama huyu. Baba nani? Kwa hiyo sasa unaniachaje? Akuachaje na mama yako? Toka hapa. Mabinti, haleluya.
Mungu atendaye, Mungu ambaye hunijibu majira na nyakati zote, akujibu leo, akupe haki yako ya kuchumbiwa kwa jina la Yesu. Binti pokea, sema amen.
Alafu acha kuchagua waliosoma na wenye hela na wenye kazi. Nenda hata kama ni msukuma mkokoteni.
Kwa Eliya, Ahabu analeta za kuleta. Eliya amesema mvua haitanyesha mpaka miaka 3 miezi 6, isipokuwa kwa neno langu. Akaondoka na majibu ya mahali pale, akaondoka na majibu ya mvua. Hakuna mvua kunyesha, amesema mpaka kwa neno lake. Akaondoka, Bwana akauficha. Mfalme